Kugharamika ama kugharamia bajeti ya ziada ya mwaka wa 2023 mwaka 2024 baada ya serikali kutangaza kuwa itaongeza shilingi bilioni 300 kwa bajeti ya ziada kutokana na mabadiliko ya ubadilishanaji wa sarafu, kushuka kwa thamani ya dola. Bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023 2024 imeongezeka kutoka trilioni 3.3 hadi trilioni 3.95. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika Bunge la Kitaifa Ndindi Nyoro akisema kuwa hatua hii imetokana na deni la juu la Kenya ambalo Kenya inalipa kwa mataifa ya kigeni. Mgao wa bajeti kwa sekta ya elimu ambao umechukua mgao mkubwa katika bajeti umeongezewa kwa bilioni 20 za ziada, naksi ya bajeti ya sasa ikiongezeka kutoka asilimia 1 ama asilimia 4 hadi 4 ama nukta 4 hadi asilimia 5 katikati hatua ya serikali kuongezea kiwango cha bajeti kinachoonekana kuathiri ama kumwathiri pakubwa mlipa ushuru.
The reason why we are making this supplementary budget, number one, is to take care of debts repayment and especially interest rate repayment. From the time we read our budget in June to date, we have had to revise our interest repayment by 145 billion Kenya shillings. This is as a result of the increment in interest rate locally and globally, but also majorly out of the variations in the dollar from the time we read the budget. And that is the most principal anchor that is making us actually have this process. That we want to take care of interest rate repayment because there is a mismatch of the situations now and then.
Mwanahabari wetu Apollo Kamau analifuatilia suala hilo na kwa kina ni saa 3. Kenya.